Cheza michezo hii kuimarisha mahusiano kama wapenzi. Karibu tena kwenye Mwangaza wa Maisha. Leo tutazungumzia kitu muhimu sana, michezo ambayo mpenzi anaweza kucheza nawe kuimarisha mahusiano, kuongeza uelewa na kuleta furaha. Kucheza sio tu starehe, ni dawa ya mahusiano ya kudumu. Sehemu ya kwanza, kwa nini michezo inafanya kazi? Utafiti unaonyesha kwamba michezo ya mawasiliano husaidia kupunguza wasiwasi, kuongeza oxytocin, homoni ya kuaminiana, na kuinua furaha ndani ya mahusiano. Michezo hutoa njia ya kuzungumza bila shinikizo, non-threatening way, na kurejesha urafiki wa awali. Psychology Today inashauri kutumia games kama njia ya kurekebisha mahusiano yanayokosa kuungana. Paired.com ina orodha ya relationship building games ambazo huongeza uhusiano, kuaminiana na mawasiliano. Sehemu ya pili, michezo halisi ambayo mpenzi wako na wewe mnaweza kuiweka shughuli. A. Bowl full of questions. Kila mmoja andika maswali yane wazi kama vile tumbuliza ndoto yako kubwa, kitu unachokitambua kuhusu maisha yako ya zamani. Weka karatasi kwenye boksi. Mtu mmoja achague swali na wawili wajibu. Hii huimarisha love maps na uelewa wa ndani. B. Appreciation ping pong. Mkao uso kwa uso. Mtu A anasema kitu anachothamini kuhusu B, B anarudisha na kusema kitu anachothamini kuhusu A. Endeleeni kadri mnavyoweza. Hii huongeza shukrani na kuimarisha hisia chanya. C. Love Language Mystery Game. Bila kusema, kila mmoja atafanya kitendo kinachoonyesha lugha yake ya upendo, words of affirmation, acts of service, quality time, physical touch, gifts. Yaani, nifanyie hili nikufanyie zuri zaidi. Mwingine ashuhudie na jaribu kutambua ni lugha gani. Hii huongeza uelewa wa jinsi mpenzi wako anapenda kupendezwa. D. Eye gazing challenge. Kwa muda wa midakika 3 au 5, kaa uso kwa uso, msijadili kitu, mtazame macho ya mwingine bila kuongea. Ingawa inaweza kuwa ngumu mwanzo, inafungua connect ya kihisia. E. This or that 20 questions. Mtumbua maswali ya this or that kama kahawa au chai, kusoma au mziki, au 10 za kujifunza. Kila jibu linaeleza kitu juu ya mpenzi wako. Michezo hii rahisi hujenga ujuzi mwingi wa ndani. Sehemu ya tatu, jinsi ya kucheza ili kuongeza ufanisi. Chagua wakati wa utulivu bila usumbufu, siku ya pumziko, jioni bila simu. Usifanyie rushwa, anza mchezo mmoja tu, usizidishe. Kuwa tayari kufunguka vulnerability na usikate mkono ikiwa mtu hana hali ya kujibu kwa pamoja. Baada ya mchezo, jadili kile kilichojifunza, hisia, mambo unayopenda yaliyorushwa, mambo ya kuboresha. Rudia mara kwa mara, mabadiliko madogo mara kwa mara huleta muundo thabiti. Hitimisho, michezo ni dawa ya kuonyesha upendo bila maneno, kuunda kumbukumbu nzuri na kurejesha mwangaza wa mahusiano. Jaribu Bowl of Questions, Appreciation Ping Pong, Eye Gazing na michezo mingine tuliyoshiriki. Asante kwa kutazama Mwangaza wa Maisha. Usisahau kusubscribe, kushare na kutoa maoni. Mwangaza wa Maisha, mwanga wako wa upendo na hekima.